Utabiri wa hali ya anga ukionyesha ukosefu wa mvua kwenye maeneo mengi ya humu nchini, janga la ukame limeendelea kukithiri.
Over 2,800 of the population, children are severely malnourished.
Kulingana na kamishna wa kaunti ya Garissa Philip Koima, hali ya kiangazi eneo la Garissa imefikia kiwango cha hatari na huenda hali ikawa mbaya zaidi iwapo eneo hilo halitapokea mvua.
I can largely say that the situation is actually at a crisis level in Garissa, and we are seeing the possibility of the situation even deteriorating more.
Koima amedokeza kuwa zaidi ya watu 1,000 eneo hilo wanahitaji chakula cha msaada, akitoa wito kwa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kuingilia kati.
And we expect the situation to be even worse in the coming weeks if we do not actually move with speed and ensure that we put in place proper drought intervention measures. We have seen that 168,000 people are actually in need.
Kwingineko, kamishna huyo ameeleza kuwa wanaendeleza shughuli ya kuandikisha walio kwenye hatari zaidi ili kupokea pesa kutoka kwa serikali.
And the provision of livestock supplementary feeding for those most affected areas, so that we ensure that we have had a situation of losing the livestock. We have the most affected livestock, of course, the goats and the sheep, which is 800,000 in this.
Wakati huo huo, Koima amedokeza kuwa maafisa wa serikali watafanya mikutano ya amani ili kuziba mianya ya vita za wenyewe kwa wenyewe inayosababishwa na ugomvi wa maji na sehemu za kulishia mifugo. Faith Ndeto, Undugu TV.